Na mimi sitakupotezea muda. Haleluya. Tutaenda kujifunza neno la Mungu ambalo Mungu amenipa. Siku zote huwa ninapokuwa nahubiri, huwa ninamshangaa Roho Mtakatifu. Kuna siku unapewa message, halafu na kabla haujaenda kuihubiri unabadilishiwa hiyo message. Lakini leo Bwana asifiwe. Message ambayo leo tutaenda kujifunza iko pale kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ya 6 iko pale mstari wake wa 33, ni mstari huo mmoja. Sasa mistari hii ambayo tunaenda kuisoma ni mada, ni issue ambayo aliitamka Yesu mwenyewe. Hakuisema nabii wala mtume, lakini aliisema Yesu mwenyewe. Haleluya. Akasema hivi, akasema lakini, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu na mengineyo mtazidishiwa. Sijui kama hiyo Biblia yako inasema hivyo. Maneno haya aliyasema Yesu mwenyewe, akasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu mengineyo mtazidishiwa. Haleluya. Na nikaanza kutafakari vitu vya maana na vizuri huwa vinatafutwa. Vinatafutwa mwanawane. Watu wanavitafuta vitu vizuri, wanakesha, hawalali, wanatafuta vitu vizuri hapa duniani. Vitu vizuri huwa vinatafutwa. Haleluya. Mke mzuri hutafutwa na mume mzuri hutafutwa vile vile. Kwa hiyo vitu vyote vilivyo vizuri, ndugu yangu mpendwa, huwa vinatafutwa. Haiwezekani ukawa umekaa tu halafu ukapata kitu kizuri. Sasa Yesu anasema hapa ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu mengineyo mtazidishiwa. Nilianza kutafakari sana. Yaani wakati ninakuja nimetoka barabara hii humo njiani, nimeona makasiri makubwa, majengo makubwa, nyumba nzuri, zingine zimezungushiwa fence. Watu wamejenga acha, watu wametafuta, wamewekeza na wamewekeza, lakini wamewekeza vya duniani. Na nikatafuta sana ndani ya Biblia, imeandikwa kwa zaidi ya mara 70 lile neno ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Na imeandikwa mara 32 humu ndani. Imeandikwa kuhusu na ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni imeandikwa mara 32, lakini ufalme wa Mungu imeandikwa mara 70 ndani ya Biblia hii. Haleluya, haleluya. Sasa nikaanza kutafakari hii ina maana gani? Kumbe ufalme wa Mungu ni enzi ya Mungu mwenyewe, ni enzi yake, ni mamlaka yake, ni mamlaka ya kimungu, ni utawala wa kimungu. Na zipo falme kadhaa hapa duniani, zipo falme, zipo ikulu, zipo Iko ikulu kubwa kuliko ikulu zote, ambayo ndio hii inasema ni ufalme wa mbinguni. Haleluya! Na sasa ufalme wa Mungu ni package, ni package ambayo imesheheni kila aina ya wizara ambayo inamhudumia mwanadamu. Nisikilize hapo, na narudia, ufalme wa mbinguni umesheheni kila aina ya wizara ya kumhudumia mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema, hey, ninyi wa Tanzania, ninyi wa Kenya, ninyi watu wa Uganda, ninyi sijui akina nani, ninyi yani Wahindi, ninyi sijui yani wazungu na Waarabu wote, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu there is a lot of packages. Kuna kila aina ya wizara ya kumhudumia mwanadamu, tuhudumiwe mimi na wewe. Haleluya, haleluya! Ndio maana Yesu akasema, hey, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Na kwa sababu hiyo tunawajibika kuutafuta ufalme wa Mungu. Kuna wengine wanatafuta mali za dunia hii, sio mbaya. Kuna wengine wanakesha, yani wengine wanakesha kwenye migodi, wanatafuta dhahabu, wanatafuta ni madini, wanasaka utajiri wa dunia hii ili kusudi waweze kuishi maisha standard fulani. So mimi na wewe tunao wajibu wa kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ukizunguka hapa mjini utaona watu wanajishughulisha masumbufu ya dunia. Kuna watu wanalala masaa 4 tu, kuna watu hawalali, kuna wengine wanakesha. Yapo masumbufu ya dunia. Ukisoma ile mistari ya juu, Biblia inasema hivi: msisumbukie basi kwamba mtakula nini au mtavaa nini, kwa maana fahari ya dunia hii ni watu kuvaa vizuri. Fahari ya dunia hii ni watu wengine kuendesha magari mazuri. Kuna wengine fahari yao ni kuwa yani majumba mazuri. Kwa hiyo fahari ya dunia hii ni ya muda. Ndio maana Yesu akasema msivisumbukie tu hivi vya muda, bali mpewe package. Haleluya! Sasa hiyo package ninataka nikwambie, package ya kwanza ni uzima wa milele. Hey! Ufalme wa Mungu ndani yake kuna uzima wa milele, si wa muda tu, bali ni wa mwendelezo. Haleluya! Si wa kutesa kwa zamu, bali ni wa kutesa milele. Haleluya! Kwa hiyo Yesu akasema kisumbukieni hicho, tafuteni hicho, ili kusudi muweze kupata package ya kwanza, uzima wa milele. Lakini kuna kitu cha zaidi ya pale, kuna knowledge, kuna ufahamu, kuna ufahamu, watu wa Mungu. Ufalme wa Mungu mtu anapoupata anapata ufahamu, anapata maarifa, anapata shule ya Mungu. Haleluya! Anaishi kwa mpango wa kimungu, kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu anafundishwa mambo ya kimbingu mbingu. Haleluya!
Na kwa sababu hiyo mimi na wewe tunapaswa kuutafuta ufalme wa mbinguni. Na mtu mmoja atasema, kwani ufalme wa Mungu ni nini? Hauonekani kwa macho, lakini ufalme huo huwa anauleta Yesu ndani ya mtu pale anapopata habari njema akaamua kumpokea Yesu, ni kwamba anapata ufalme wa Mungu ndani yake. Na nikwambie, Mathayo sura ya 3 na ule mstari wake wa 2 inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo hatua ya muhimu sana kwa Mtanzania yeyote kwenda mbinguni, kwa mtu awaye yeyote, kwa mtu wa taifa lolote, Biblia inasema tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na sasa maana, haleluya, haleluya, haleluya. Maana ya toba, maana ya kutubu. Kutubu maana yake ni kubadilisha uelekeo. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni ni ufalme ambao yeyote anayeupata anaitwa mwana wa Mungu. Anayepewa ufalme wa mbinguni anapata identity, anapata utambulisho ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu, na mbingu zinapiga muhuri ya kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Hili ndilo jambo zuri sana, na kwa sababu hiyo mtu inabidi atubu, atubu, akubali ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, yeye ni mtu ambaye amepotea, anahitaji njia ya Mungu, anamhitaji Kristo ili aweze kupata ufalme wa mbinguni. Na ndio maana hata siku moja Yesu akawafundisha wanafunzi wake, akawaambia hivi, mnapoomba pamoja na maombi mengine, lakini ombeni pia ya neno ambalo linasema ufalme wako uje. Haleluya! Ufalme wako uje. Na ufalme wa mbinguni wakati umepewa, wakati umeupokea, unakutrain, unakufundisha package ya kuwa mtu mnyenyekevu, ya kuwa mtu unayesamehe, ya kuwa mtu ambaye umepondeka. Mwana wa Mungu hawi gumegume, ni mtu mmoja makini, amesafishwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu package ya mbinguni imeingia moyoni mwake, na kwa sababu hiyo package ile inamtengeneza, inamshape siku hadi siku, anabadilika siku hadi siku. Na kwa sababu hiyo mtu huyu anaendelea kuchongeka, anakuwa mzuri kila inapoitwa leo, na yuko tayari kusamehe, yuko tayari kuachilia, hata kama akimwona nduguye amemuudhi, amekwazwa, yuko tayari kuachilia, yuko tayari kusamehe. Na ni kwa sababu ya nini? Ya ufalme wa mbinguni umeshuka ndani yake, Roho Mtakatifu anamtengeneza, na mtu huyu anaanza kuishi maisha ya utakatifu. Ni process ya kuendelea kila siku, kila siku, kila siku. Na kwa sababu hiyo lile tunda la Roho Mtakatifu linazaliwa ndani yake na linachipusha, linachipua. Halafu mtu huyu anaanza kuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Kwa sababu Ufalme wa mbinguni umeingia ndani yake. Sasa watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kutana na mtu ambaye hana ufalme wa Mungu ndani yake. Unaishi na mpagani, mtu wa namna hii ni rahisi, hajui future, hajui hatima ya kesho, anajua ya kwamba ni kuponda maisha, kufa kwaja. Kumbe kuna maisha zaidi ya hapa. Bwana asifiwe. Kuna watu leo hii wanatengeneza maisha yao hapa duniani, lakini yanaishia hapa hapa. Lakini wewe mwana wa Mungu unapopokea ufalme wa mbinguni, unapata kitu cha ziada, unapata ya ziada, unapata ya ziada, kwa sababu wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana Yesu alitoa wito akasema, njooni kwangu ninyi nyote, njooni kwangu kwenye ufalme huu, wote mnaosumbuka na kuelemewa na nini? Na mizigo, nami nitawapumzisha. Azee, hakuna kitu kizuri kama kupokea mwaliko. Haleluya, haleluya. Yes, kitu kizuri sana. Siku moja nilipigiwa simu nikaambiwa kesho unatakiwa bungeni Dodoma. Bwana asifiwe. Sasa nikauliza, hey, na sasa ninaenda huko kufanya nini? Nikaambiwa imekuja semina na jina lako tumeliandika kwa sababu wewe unastahili ukapata semina hiyo. Aise, nilikuwa sina hata nauli, nikaisaka saa hiyo hiyo ikapatikana. Nikasema ninaenda bungeni Dodoma kwa sababu gani? Kwa sababu nimealikwa. Haleluya. Nimealikwa, nimeitwa mwana, nimeitwa. Sasa mtu akiitwa aitike basi. Sasa kuna watu, kuna wengine wamealikwa hawaendi. Wamealikwa kwenye ufalme wa mbinguni, lakini wanafanya shingo ngumu. Wamekuwa ni wakaidi, hawataki. Wanaona kuokoka ni kama vile mambo ya kishoshashosha vile, ni mambo ya kizamani zamani. Lakini ukisasa ni ile kukaa bila ya kusema sema kama umefanyaje, umeokoka. Bwana asifiwe. Siku moja nikapata mwaliko, nikaletewa barua imeandikwa majina yangu yote matatu, Charles Nkwabi Sondo. Barua ile inasema hivi, mwaliko umeteuliwa kwenda kusoma shule ng'ambo Ulaya, umelipiwa kila kitu, kila kitu kipo, sijui tiketi ya ndege umelipiwa, ni mpaka pocket money. Mimi huyu nikasema jamani, ni mimi kweli? Nasema ndio mimi. Halafu sina passport. Halafu nikwambie, huwezi ukaenda Ikulu, huwezi ukaenda kama haujaitwa, na huwezi ukasafiri nchi yoyote kama hauna visa. Haiwezekani. Visa ni kibali ambacho kinagongwa, kinatolewa na mamlaka ya nchi husika kule unakoenda. Nilipopewa barua hiyo, unajua nilirukaruka, yaani nilikuwa full shangwe. Haleluya! Nikawa na full shangwe, nikasema sasa hapa ninaenda kusoma. I say, mwaliko umekuja, Bwana asifiwe, kwamba unatakiwa wapi sasa? Mbinguni.
Bwana asifiwe. Mwaliko umekuja kwamba sisi wa Tanzania tunahitajika mbinguni. Jina lako wanalileta malaika, halafu wanakunong'oneza unahitajika mbinguni, unaitwa kwa Baba. Na mtu mwingine asielewe kwamba unahitajika, kwamba kumbe wewe ni wa thamani, kumbe wewe ni wa maana. Haleluya! Kumbe kuna mtu anakuona, kumbe unahitajika Bwana. Kumbe unahitajika. Mimi sikuwaza, nilifikiri sasa, je, jamani, nitasomaje mtu sina ada Ulaya? Lakini kwa sababu Mungu aliniona akasema wewe lazima utaenda. Kwa hiyo nikafanya process zote, nikashughulikia passport, kila kitu, zikagongwa mihuri, nikaingia kwenye pipa, nikakwea pipa moja. Sasa wito huo anauleta Yesu kwamba wewe fulani, sasa sijajua yani sijajua hata majina yenu. Wewe nani? Eh? Wewe nani? Sofia. Wewe nani? Eh? Wewe unahitajika. Bwana asifiwe. You are needed. Na unajua siku moja niliona gari bwana. Yaani kuna lori lilipita na mimi niko na yani ya mimi naendesha gari yangu. Ile lori likanipita fupi. Halafu niliposoma maandishi yale yanasema hivi, ukihitajika utaitwa. Hey, nikashtuka. Bwana asifiwe. Ukihitajika utaitwa. Na leo hii kuna watu wamealikwa Ikulu ya Dodoma, hii ya kwetu, wamealikwa na ninawafahamu wale watu wanajiandaa. Nilikutana nao, nimekutana nao wanashona suti, wakaniambia hivi, wakasema mtumishi, hey, tumealikwa Dodoma Ikulu kwa Mheshimiwa Rais. Hey, tumealikwa hey. Wanajiandaa, wanajijamaa, wanashona suti, wanashona suti, yani wa baba hafu na wa mama, wa baba wengi wanaenda huko, wamealikwa na mama, wamealikwa na president wa nchi. Sasa sisi, haleluya, Bwana asifiwe. Hey, sisi tumealikwa kwenda wapi jamani? Mbinguni. Yesu akasema mimi naenda kuandaa makao, mimi nilipo nanyi mtakuwepo. Ninaenda kuandaa makao ili ya kwamba mimi nilipo nanyi muwepo. I tell you, ipo siku isiyojulikana Yesu anakuja kuchukua wale walio na ufalme wake ndani ya mioyo yao. Anakuja kuwabeba, anakuja kuwanyakua. Unyakuo unakuja kwa saa usiyodhani. Mwana wa Adamu atashuka. Wa Marekani watamuona, wa Mexico watamuona, kwenye sijui ni yani visiwa vyote watamuona. Atashuka kwa sababu dunia hii aliiformulate mwenyewe, akaitengeneza na magalaksi yote akayaweka, na ile siku ambapo anakuja atayasmash out, atayaondoa yote. Galaxy hizi, dunia hii, Mars, Jupiter, sijui nani, zote hizi ataziondoa zote, zitaondolewa zote. Nyumba nzuri ambayo tumejenga, bwawa zuri ambalo mtu umelitengeneza, kitanda kizuri ambacho unakipenda kukilalia. There is no more time.
Ni kwa sababu Yesu anakuhitaji, anahitaji uende kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku nimelala mchana, bahati mbaya hiyo siku nilijisahau mimi huyu, nilijisahau haka kasimu nimekaacha siku kazima. Nimelala mchana, mimi huwa silalagi mchana, mimi mwenzio silali mchana. Kwangu mchana hapana kulala, mimi ni kazi tu. Ila hiyo siku niko nyumbani nikajikuta nimelala. Wakati nimelala hapo, ghafla nilianza kuona mambo ya ajabu ya pekee. Haleluya. Nilianza kuona watu mbalimbali wanavishwa mabawa, wanatengenezewa mbawa kabisa, wanaondoka, na tukaanza kuondoka nao. Wakati tunaondoka, alo, Bwana asifiwe, haleluya. Azee, Mungu wangu, mambo haya yamefichwa tusiyajue. Wakati huo wa unyakuo, wakati tunaondoka, I tell you, niliona the way ambavyo nuru ya Bwana inavyoangaza na watu mbalimbali wamebadilishwa. Nilishangaa sana. Wakati tunaendelea na safari ile, tukaanza kuzungumza na wapendwa, tukaanza kupiga stori, tunaondoka. Bahati mbaya siku nzima hii aka kasimu, kuna mtu akanipigia, akanirudisha, kila kitu kikakwama. Nimekuja kuamka niko kitandani, mama, sasa niko hapa tena. Tembea kwa matumaini, nenda na imani. Ukiwa una Yesu hautishwi, hubabaishwi, hauogopi, hata kutisha mtu. Hey, hakutishi mtu ukiwa una Yesu, maana ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Sasa wewe, ndege amekuja. Kuna ndege mmoja hivi mzuri ambaye huwa anatembea tu usiku. Yule ndege anaimbaga sauti nzuri, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Inawezekana hapa mjini labda akawa hayupo sana, lakini kule vijijini, sisi tuliokulia kule vijijini, yule ndege, kuna watu akiimba wanaanza kufikiri kwamba sasa msiba unafika kwenye nyumba hii. Unababaishwa na vitu vidogo. Kwa sababu gani? Hakuna imani, hakuna nguvu yoyote ya Mungu. Kapepo kanakubabaisha. Kwa sababu gani? Hauna ufalme wa mbinguni moyoni mwako. Wasiokuwa na ufalme wa mbinguni ni watu ambao ni wa kuonea huruma, kwa sababu wanaweza saa yoyote ile wakapigwa na shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mtu anakubabaisha, anakubabaisha tu, eh? Anakubabaisha, anasema mimi kuanzia leo sikupendi, eh? Na sasa kuna mtu alikataliwa tu na mchumba wake, yule jamaa akasema mimi nitajinyonga. Wewe unajinyonga kwa sababu ya mchumba amekukataa. Itambue thamani yako, ijue thamani yako ndani ya Kristo. Wewe ni wa maana, ni wa thamani, kwa sababu ndio maana umeitwa. Yesu akasema wale wote ambao wamelipokea jina la langu, hao ndio wamekuwa ni wana wangu. Haleluya! Wewe ni mtoto wa Mungu kwa sababu umekubali kumpokea Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo ufalme wa mbinguni umeupata, na ufalme huu utakusaidia hapa duniani, lakini zaidi sana ni wapi? Majuu mbinguni. Na ndiyo maana jifunze sana kuwekeza.
Jifunze sana kuwekeza. Na mimi nimesomea ni masomo ya biashara, somea mambo ya uchumi. Nikwambie kitu, pesa ya kesho utaipata wapi? Hela ulio nayo leo ni ile ambayo uliipata jana na juzi, lakini pesa ya kesho utaipata kwa njia ya kuwekeza. Halo, nisikilize. Pesa ya leo unayo kwa sababu umeipata jana na juzi, lakini hela ya kesho na yana mtondogoo. Pesa ya mwezi wa saba itapatikanaje? Itapatikana kwa njia ya kuwekeza kwa kile ambacho leo unakizalisha. Sasa jifunze, jitahidi kuwekeza. Usiwekeze duniani tu, wekeza kwa Mungu, wekeza kwa Mungu. Nasema tena, wekeza kwa Mungu. Weka mali zako, akili zako na nguvu zako kwa Mungu. Kwa sababu gani? Umehitajika uende huko mbinguni kama vile ambavyo Mungu amekuhitaji. Na sasa utakapofika utakuwa rewarded. Sijui kama mtu ananielewa hapo. Utakuja kupewa, utatunukiwa. Yes, utapata tunuku, utatunukiwa matuzo. Utapewa tuzo accordingly vile umewekeza hapa duniani. Unanielewa? Umejitahidi, umemshuhudia mtu amekubali kuokoka, umewekeza. Mungu utakapoenda kuna tuzo yako hapo mbinguni. Leo kuna kombe la dunia wanalishindania wanaume wale. Mwisho wa yote kuna tuzo wanakuja kupewa. Kwa hiyo kuna tuzo. Tulijenge kanisa letu kwa sababu kuna tuzo huko mbele, kuna taji huko mbele, tunakuja kupewa taji huko mbele, na mbele hiyo sio mbali, inakuja very very soon. Naomba nimalizie. Very very soon. Ufalme wa Mungu ambao upo, jitahidi kuwekeza ndani yake. Wekeza mali, wekeza nguvu, wekeza akili zako, wekeza kila kitu. Kwa sababu gani? Yeye anakuja na tuzo, anakuja. Be ready, jiandae, anakuja Mwokozi Yesu, anarudi upesi. Jiandae, jiweke sawa, omba Mungu sana, mtafute Mungu sana, shuhudia sana, shuhudia sana, fanya kazi ya Mungu kwa wakati huu, kwa sababu saa ambayo imebaki ni saa chache mno. Anaingia hapa duniani, anakuja na wachukua watu wake. Haleluya, haleluya, jiandae. Haleluya, haleluya, jiweke tayari, wekeza, wekeza. Naomba tusimame, tusimame wote.